Nakusikitikia sana mwanangu. Nilikuwa nikikuonya mara kwa mara juu ya maisha yako na mke wako. Hukutaka kunielewa. Ulikuwa unajaribu kumtumia mkeo kama kirago tu. Pale unapotaka kulala ndio unatafuta kirago cha kulalia. Baada ya hapo unakitupa na hukijali tena mpaka upate tena usingizi ndio unatafuta kirago. Ulikuwa unafanya kosa sana. Ulivyokuwa unamdharau mkeo na unamuona hana thamani, lakini kuna watu walikuwa wanalala usiku na mchana wanajiuliza nafasi hiyo wataipata lini ya kumpata mtu kama yule. Hukuona kabisa thamani yake. Sasa leo angalia unavyoteseka.
Hapana baba, nasikia uchungu sana, nasikia uchungu sana baba yangu. Baba, nampenda sana Giannah na nampenda sana mwanangu Raya. Baba, sio kwamba mimi nilikuwa namfanya mke wangu kama kirago, ila majukumu ya kazi ndio alikuwa nafanya nishindwe hata kupata muda wa kukaa na mke wangu. Baba, unajua haya majukumu, kuna muda unanipa majukumu ya kwenda nje nchi, ya kwenda mkoani na sehemu mbalimbali. Muda ninaokutana na mke wangu baba yangu ni mchache sana. Baba yangu, naomba unisaidie niweze kuipata familia yangu. Naomba unisaidie niweze kumpata mtoto wangu. Naomba unisaidie niweze kumpata mke wangu. Baba yangu.
Usiseme majukumu. Wangapi nawapa majukumu? Tena wanasafiri sehemu mbalimbali, lakini familia zao wanazijali, isipokuwa tu wewe. Kila unapokwenda nje ya mkoa, nje ya nchi, ulikuwa unaondekeza nini zaidi ya pombe na umalaya tu?
Baba.
Sawa, msaada ambao nitakupatia mimi, mtafute Dickson Black, yule wa kitengo cha upelelezi makao makuu, kwa sababu yule ni mwenyeji sana wa huu mji. Atakusaidia na atajua wapi mwanzie. Huu ndo msaada mkubwa kwangu.
Sawa baba, tafuta Dickson. Na baba yangu, naomba unisaidie, naomba unisaidie sana. Na imani unaweza ukafanya kitu ambacho mimi kikanisaidia kuipata familia yangu. Baba yangu, maisha yangu mimi ni familia yangu.
Sawa, wewe ni mwanaume, jikaze. Na mimi nitajua wapi nitaanzia. Sawa, unaweza kwenda.
Nashukuru sana. Naomba unisaidie. Familia yangu ndio maisha.
Bwana Madebe, nimekuita hapa, kuna kazi nataka nikupe. Kutokana na uweledi wako, sina mashaka na wewe. Najua utaifanya kwa 100%. Nataka umfuatilie mjukuu wangu pamoja na mkwe wangu. Uniletee taarifa anaishi wapi, anafanya nini, na nimpate akiwa yuko salama kabisa. Na jingine, uhakikishe unaangalia usalama wa mwanangu Giza. Sawa?
Sawa. Sawa, mimi labda niombe unisaidie kitu. Mimi hiyo sina budi na nimepokea. Ila nilihitaji kujua katika hii mission nitakuwa na nani labda ambaye ananisaidia.
Utaifanya peke yako bila kushirikiana na mtu yoyote, kwa sababu unaamini utendaji kazi wako. Na vile vile iwe siri, hapaswi mtu mwingine yote kufahamu nini ambacho unachokifanya. Njia ya kufanya kazi yako siwezi kukufundisha. Wewe ni mzoefu, wewe ni mkongwe.
Sawa. Na nikuhakikishie kwamba nitaifanya hii kazi mkuu. Ila nilikuwa nahitaji kitu kimoja, kutokana kwamba ni muda mrefu sasa hivi na kuijua taswira ya mwanao na watoto wao wanakuwa kidogo inaweza ikanipa shida. Jambo zuri na jambo la msingi, kama itakupendeza, ningepata alau picha halisi ya mwanao kwa sasa alivyo. Nadhani sasa kupitia yeye ndo naweza nikapata taarifa za huyo mjukuu wako unayemhitaji.
Sawa. Kupitia hii picha kama unavyoiona, wamepiga kifamilia, kwa hiyo utamfahamu hapa, na vile vile nitakutumia kwa njia ya WhatsApp ili uwe nayo.
Sawa. Sawa. Hilo ndio jambo zuri. Sasa mimi nishukuru na nikuahidi jambo hili nitaanza kulitekeleza kuanzia kesho kutwa. Nimepokea maagizo. Kwa hiyo nikuombe sasa kwa nafasi yako na kwa ruksa yako niingie katika majukumu mengine kwa kipindi hiki.
Sawa, ila zingatia.
Nimeelewa.
Nilidhani wakiwa mbali na mimi wanaweza kujua thamani yangu, lakini kumbe ndio ilikuwa sababu ya kuweza kuwapoteza kabisa.
Lakini kaka, hauwezi kuwapata kwa kuulizia kila mtu njiani.
Sasa nifanyeje? Nimekata tamaa ya kutumia mfumo rasmi. Nimevaa kiraia, lakini bado najihisi niko kazini.
Tumia akili ya ziada. Unajua mwanamke akihamia sehemu mpya, siku zote kuna maeneo huwaga anatembelea kila siku.
Nitajie maeneo matano.
Eneo la kwanza kabisa ni sokoni. Eneo la pili duka la karibu. Eneo la tatu kliniki au dispensary. Eneo la nne shule au chekechea iliyokuwa jirani. Na eneo la mwisho ni bombani, kuteka maji au kuagiza maji.
Maji.
Hapo ndipo kila nyumba zinaweza kukutana.
Sasa fikiria, muuza maji ni mtu ambaye anatambulika na kujulikana kila sehemu, kwa sababu ana uwezo wa kufika kila kaya na bila kuulizwa chochote.
Mimi naweza kufiti kwenye maji.
Kwa ajili ya familia yako unatakiwa uvae uniform ambazo zitakuwa wewe zinakutambulisha kama muuza maji.
Nahitaji sehemu ya kuanzia, lakini siwezi kuendelea kukaa guest kila siku.
Dada yangu yupo mtaa wa pili, nitakuconnect naye. Utajifanya unatafuta kazi, lakini mwisho wa siku ataelewa tu.
Jackson, kila askari huvaa sare kulingana na vita yake. Sasa mimi vita yangu itaanzia kwenye kusukuma toroli la maji. Mission accepted.
Hii ni vita yangu, sio ya baba. Shujaa wa nchi, umeshindwa kuitafuta familia yako. Nilimtesa sana Giannah kwa mapenzi yangu, ila leo nimejua kwamba mapenzi ni uhuru na si ufungwa. Kwa jasho au damu nitawapata.
Baadaye basi.
Subiri mume wangu. Mpenzi wangu, yaani unakuwa na haraka mpaka unasahau kufunga vifungo. Nikwambie kitu mpenzi wangu. Mpenzi wangu, hivi zile anazozipata kwako, huko nyuma kuna mtu alikuwa anazipata raha kama hizi? Huyo mtu alikuwa anaiona pepo angali yu hai.
Vizuri machoni. Jina lako vile vile lina tafsiri kwa upendo uliokuwa nao, lakini jina lako lina tafsiri maisha mazuri upande wetu. Binafsi nakupenda sana, jisikie huru.
Sawa mpenzi wangu, sitamani nifanye makosa kama niliwahi kuyafanya kwa yule mpuuzi. Nakupenda sana mume wangu.
Asante, nakupenda pia. Kidole changu.
Kweli.
Labda tu nikwambie, nakwenda kazini, lakini nitarudi mapema kwa sababu yako, ili tuje kumalizia pale tulipopaacha jana.
Sawa mpenzi wangu, uwe na kazi njema.
Asante.
Oya, sukuma kete vipi? Babu sukuma za moto nini? Oya. Oya we, oya we. Sasa vipi tena? Mbona mambo ya kidwanzi hayo ndugu yangu?
Umeiba kama unaiba kete.
Ah, unazingua wewe, unazingua bana.
Wewe si jana nimekuja nimekupa chuma hapa jana nimekupiga saufa wewe.
Nimeibaje kete wewe? Old school hiyo ndugu yangu. Old school hiyo enzi za kina Mchinga Sound. Sasa hivi mambo ya moto bwana, acha mambo ya.
Yaani mjanja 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 nakwambia wewe jana vile vile unataka kunibia kete na nikakupiga nikakustukia. Ni leo tena umekuja unanistukia.
Tatizo wewe unaongea.
Kwa hiyo sababu umeiba kete nisikwambie.
Ah, unazingua bana wewe, unazingua bwana. Mambo gani hayo? Mambo gani hayo?
Yaani mjanja.
Alafu unapiga kelele sana, unaongea sana, alafu ni kama mbu tu nje ya neti. Acha mambo yako bwana.
Hebu. Yaani haina haja kugombana gombana. Hivyo vitu mimi sidhani kama vinakaa katika mustahakimu. Mimi ngoja niwakumbushe enzi zetu sisi zamani tulivyokuwa vijana. Kwanza zamani ilikuwa kuna sera inasema mtoto wa mwenzio ni wako. Una fursa ya kumfundisha adabu na heshima. Lakini sasa hivi imebadilika. Sasa hivi ukionekana mtu mzima unamwadabisha mtoto aidha kwa kumchapa au kumwelekeza kwa muda mrefu, unafunguliwa kesi ya ukatili au unyanyasaji wa kijinsia. Sijui limeenda wapi taifa. Uzao wenu huu una changamoto sana. Sisi ilikuwa kuna upendo, yani rafiki unakaa naye kwa upendo mpaka watu wanaona kama ndugu. Yani rafiki yako mlioshibana, mnapendana, mnakuwa ni zaidi ya ndugu. Na ndio maana mimi naweza nikawa na rafiki nyumba hii, nyumba hiyo akawa na rafiki nyumba ile, nyumba ile na nyumba. Mwisho wa siku tukajikuta wote ndugu. Mimi na ndugu yangu hatupatani, ila ndugu yangu ana rafiki na huyu na huyu ana rafiki, kwa hiyo tunaunganisha inakuwa kama ndugu. Hali hii ikapelekea zamani ilikuwa kupata mke ilikuwa ni rahisi mno, kwa sababu wanawake walikuwa wachache. Lakini sasa hivi kupata mke imekuwa ngumu kwa sababu wanawake wametapakaa, na kila mwanamke ana namna yake ya kuishi. Wanawake leo hii akili zao nyingi sana wanaziwekeza katika mambo ya wazungu. Kwa hiyo kutafuta mke ni mziki. Sasa nyinyi mngetengeneza mfumo wa kutengeneza kwamba wanaume mkae mfikirie kwa namna moja au nyingine, mimi naamini tungepata tabaka zuri na lina maslahi kwa umma. Sio hii mnagombana gombana hii. Yaani mnagombana gombana, mnakosa mwisho wa siku kujiamini. Wakati mimi nilikuwa nafikiria wewe bwana Likacha na bwana Faza huko, nilikuwa nafikiria kwamba nyinyi mtaungana na wengine wengine. Haya ni sehemu ya makutano tu. Mtaungana, mtajadili, mtafanya mambo ya msingi, mtabebana, mtaheshimiana na kupeana michongo ili maisha yaende. Muda umsubiri mtu mvivu. Si mnanielewa?
Mimi profesa nimekuelewa. Sasa hapo kwa wanawake wa zamani nimekuelewa vizuri kabisa. Ila hapo kwa marafiki hapana, upo na mimi. Huyu mimi sio rafiki yangu. Huyu ni mchizi wangu tu. Alafu kama unavyojua machizi tunakutana kwenye mambo ya kiduanzi tu, mambo ya kichizi chizi.
Ndio huyu.
Sasa jitahidi awe rafiki yako. Urafiki una nguvu. Uchizi ni ukichaa. Sasa wewe utamuita huyu mchizi wako naye atakuita kichaa wake. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa nini kinaendelea? Likacha, umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa.
Unanielewa ndugu yangu? Upendo ni jambo zuri sana.
Hivi unajua siku hizi Laya amekuwa mvivu sana kwenye kula. Hadi mpaka umpe simu, aingie YouTube huko aweke Johnny Johnny, ndo anakula. La sivyo utagombana sana kwenye kula.
Watoto wa siku hizi bana hatari sana. Yaani sisi wenyewe enzi zetu tulikuwa hata hatuna hiyo Joni yenyewe. Nakula kwenyewe kama ulikuwa hutaki kula hakuna kubembelezwa. Sema hiyo ni princess wa baba, anapenda sana kudeka. Baba yake mwenyewe hajanizoesha kudeka. Ngoja nikumenyee yai binti yangu ule. Nakuletea katuni. Sawa? Yes. Endelea kumbembeleza hivyo hivyo, maana sio atabaki kishima. Sasa kula. Umesikia princess wa baba? Ngoja nikumenyee yai.
Kula hiki eh? Alafu kingine vipi? Kwa nini usimpeleke hospitali? Kwa sababu siku hizi namuona kama vile hayuko sawa. Kula kwenyewe mpaka tuongozane. Mwenyewe simu yangu ya batani, sina simu kubwa. Kula hali